Haya, okay, so hiyo ilikuwa kwa upande wa Ben. Na tukirudi kwa upande mwingine, tumepata nafasi ya kuzungumza na Lulu Diva. Amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV. Diva Divana ana ngoma yake, kazi yake mpya ameachia, Huna Maajabu, na hii ni especially kwa watu wote ambao hawana maajabu eti Lulu. But either way, ni kazi nzuri sana, hongera sana sana sana. But zaidi leo kwenye refresh, Lulu Diva ameamua ku come clean ndugu yangu na kuamua kumpinga kidogo Marioo, the fact kwamba anadai kwamba ngoma yake ya Mama Amina ameshoot shilingi milioni 30, yani imemgharimu milioni 30 kushoot ngoma yake ya Mama Amina. Jana tulikuwa na Marioo kwenye refresh na aliweza kuweka wazi kuhusiana na hilo,
Na ile video ambayo nimeshoot na Sho Madjozi na Bonte nimetumia milioni 30 ya Kitanzania.
but leo tupo na Lulu Diva na amepinga kuhusiana na hilo.
Anacheka. Anacheka.
Milioni ngapi sasa? Come again. How much?
Fulani hivi la Marioo limegongewa uli wa moto pale.
Milioni? Milioni ngapi?
30.
Bwana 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 bwana. Hem, tupunguzeni mbwembwe ili kusudi tusitishane. Unajua bwana, mi Marioo ni mshikaji wangu sana. Nampenda sana kinoma. Ila bwana sisi wasanii sasa milioni 30 zile gari pale. Yale mamoshi. Nguo. Nyinyi mnajua maana milioni 30? Milioni 30 dola 15,000 huko. Dola 15,000 unaijua hiyo? Mimi nimeshashuti South Africa, usiniletee mambo yako. Mimi nimeshashuti South Africa. Sio video moja. Mimi video zangu zote nyingi ni hizo shuti nimeshuti South Africa. Yaani kuna baadhi ya video nikiziona najua tu kabisa hapa hii milioni 25. Msiseme mambo ya mnajua milioni 30 nyinyi. Unaingiza kwa mwezi milioni 30.
Kwa Marioo hii ni kawaida, kama meno ni milioni 7 itakuwa video music kwa hiyo milioni 30 mamangu nashangaa.
Tuheshimianeni jamani. Ah, Marioo kanifurahisha, lakini unajua ni nini? Hata mimi wakati naendaga kushuti video South Africa mara yangu ya kwanza nilimuulizaga Nay wa Mitego, video umeshuti shilingi ngapi sana? Hela nyingi sana.
Kaogopa.
Nilikuja kumuuliza director, wazeni ilikuwa hela ni ndogo. Yaani ilikuwa sio ndogo kwamba ni ndogo, hii ni ile ndogo, lakini alikuja kunitajia alinitajia sio milioni 15 huko. Director akaniambia tu kwamba yani hapa ni milioni kama 9. Nikifanya sio nini na nini na 10. Yeye akaniambia ah, hapana milioni 15 ukifanya sio hivi. Alivyoniambia hivyo director, sasa akifanya inakuwa kama milioni 15 na ukifanya hizo kama milioni 18, lakini director ikawa tofauti. Tupunguzeni kuwekeana sifuri. Saa zingine mtu anatamani kufanya kitu kizuri na yeye huwezi kufanya kwa sababu wenzako wanakutisha. Iki ili buti nimenunua milioni 7. Kumbe buti umenunua 200,000. Si useme. Ah, unaboa. Sema. Si Ui. Lakini naelewa. Ila video Marioo inaonekana kabisa ni video yenye gharama. Lakini milioni 30 nimekataa.
Unasema?
Nimekataa.
Tuache.
Mimi tena ndo aniache kabisa. Hata nauli silipi. Milioni 30 hapana. Ila ni video nzuri, video kali, tunakubali. Ila sasa milioni 30 hatutaki.
Yale magari unaona yamezunguka sana. Ile kuzunguka gari, kuzunguka mzunguko mmoja ujue milioni kama 7 hivi. Sasa ya mizunguko mingapi ile gari zile zimezunguka zile?
Wewe ulisikia wapi?
Kwa Marioo.
Sawa. Milioni 30. Mimi mwenyewe ilo shoot hapa na Jose nimelipa milioni 40. Vipi hapo? Unachukuliaje?
Kwenye maji ndani.
Sio kwenye maji ndani, hiyo kwenye maji na wewe acha unasahau. Maji ya kwenye maji ndani ndio nilishoot South Africa. Hii ambayo nimeshoot juzi hauna maajabu. Location tu yote studio, lakini nimeshoot milioni 40. Vipi hapo? Unajisikiaje? Kikudanganya hivyo?
Kwa nini mnatudanganya sana lakini? Tuoneni huruma basi.
Usinichanganye, mimi sijawahi kuwadanganya. Nipate nini sasa?
Ndio kweli wewe umegharamia kiasi gani?
Jagi amount hela yote. Bro, Mimi naekeza, nafanya biashara. Muziki ni biashara kwangu. Siwezi kuanza kusema eti biashara yangu mimi nilianza na kiasi fulani. Mimi siko hapa kwa ajili ya kuimpress watu wengine. Niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi zangu nzuri, watu wazipokee na kuzisupport. Hata nikivaa nguo ya gharama kiasi gani, ni mimi nimependa. Sina haja ya kumwambia mtu mwingine nimenunua kiasi fulani, kwa sababu hata nikinunua, kama mimi nimenunua labda nimeongezewa hela kwa sababu ni Lulu Diva, yeye akienda anafanywa bei rahisi, si nimejichoresha? Kwa hiyo mimi sitajagi hela. Nimeshoot video na Jose anadai hata shilingi 100, aliyefanya production anadai hata shilingi 100. That's it. Nimelipa tu hela ya Kitanzania kawaida kabisa, hata bila dola. Yeah.
Anyway, hiyo ilikuwa ni point yake Lulu Diva. As you've heard, haamini kama Marioo umetumia milioni 30. Haamini. Na anadai kwamba wasanii mwache kuongeza sifuri sifuri. Sasa sijui inamuinclude na yeye pia au vipi? Either way. Ila walimwengu mnatuponza sana jamani, sana. Ebu, okay. So katika mazungumzo yetu tuliokuwa nayo na Lulu Diva, maana imebidi nishikie hadi kiuno. Katika mazungumzo tuliokuwa nayo na Lulu Diva, ngoma yake inaitwa Huna Maajabu. Na ukipita kwenye comments ambazo sisi tumepita huko Instagram, wapi kwenye mitandao ya kijamii, wengi wanadai kwamba yeye ndo hana maajabu kwa sababu hatuoni ukisettle na mwanamume mmoja. Tumekuwa tukisikia scandal nyingi sana kuhusiana na Lulu Diva. Mara leo, mara tumesikia kuhusu yeye na Lavalava, then mara tukasikia kuhusu yeye na Belle 9, mara sijui, yani zipo scandal nyingi sana za design hiyo. Sasa ilibidi tumuulize muhusika mwenyewe anachukuliaje haya maneno ambayo yanazungumzwa, and hichi ndicho kilichotokea.
Siwezi kushare.
Kuishi na mume mmoja, mwanaume wa ndani. Lulu Diva hana maajabu kwenye mahusiano.
Wewe aliyekuambia hizo habari. Alafu unajua nyinyi ni watangazaji. Takurusha huko. Kadudu, kadudu kapi? Kapi? Mtume babako aje aniangalie uone. Shenzi.
Wow. Okay. Due mwanangu, pole sana. Walimwengu siwataki, naomba mtuache. Lulu, pole sana kama tumekukwaza, we are very sorry. Ila no, hicho kibao noma. My name is Aliyah, that's it for today. Lakini nikukumbushe tu kutumia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom, ambapo tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena. Na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko. Yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu. Unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprint.
Kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword. Sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa betri sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full, una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge. Alright, lakini kikubwa zaidi nina habari njema kutoka Serengeti Premium Light, na unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila Jumatano Chui Mnyamwezi atakuwa anawa challenge Wanyamwezi wenzake, na unachotakiwa kufanya kwanza kabla ya yote ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light kupitia mitandao ya kijamii, yani @SerengetiPremiumLight pamoja na TY @TY360, ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Ila kitakachofuata, watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Kumbuka, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. And it's a wrap, my people. Mega shout to Derek Highness behind the camera, bila kusahau main refresh producer CB na Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Tunakutana tena kesho same time, same place, right here on Wasafi TV. Keep it locked. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light, and Camon 16 Premier.